الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Bismillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, wathanau lillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Alhamdulillah alladhi sahhala li'ibadihi turuqa al-ibadati wa yassar wa afada alayhim min khaza'in judihi التي لا تحصر، وجعل لهم عيدا يعود في كل عام ويتكرر، وتابع لهم مواسم الخيرات لتزداد أوقاتهم بالطاعات وتعمر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أنصح من دعا إلى الله، أنصح من دعا إلى الله وبشر وأنذر، وأفضل من تعبد لله وذكر، فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما لاح هلال وأنور، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، فاتقوا الله تعالى حق التقوى، واجعلوا تقواه نصب أعينكم في السر والعلن وحال الإقامة والسفر، فإن تقوى الله أكرم ما أسررتم وأجمل ما أظهرتم وأفضل ما ادخرتم. وقد قال ربكم آمرا لكم: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. واعلموا أيها المسلمون أن تقواه سبحانه وتعالى إنما تكون بالمسارعة إلى مغفرته، إنما تكون بالمسارعة إلى مغفرته ورضوانه. يفعل بفعل الحسنات المنجيات وترك الخطيئات المهلكات قبل انصرام العمر وفوات أوقاته وساعاته، فإن هذه الليالي والأيام تحسب من آجالكم، نعم تحسب من آجالكم، وهن خزائن لأعمالكم. قال سبحانه وتعالى: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. فادعوا فيها، نعم إخوة الإيمان، فأودعوا فيها من الأعمال الصالحة ما يسركم بعد الموت وحين الحساب والجزاء، يوم يقال للمحسن والمحسنين: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. ويقال: كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. واحذروا أيها المؤمنون أن تودعوا فيها من الأعمال ما يسؤكم يوم يقول المفرط والمضيع متحسرا: رب ارجعون، رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. ويقولون المفرطون: ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. عباد الله، نمحمد الله سبحانه وتعالى، namtakia rehma na amani kipenzi yetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Namtukuza Allah, kisha namtukuza Allah tena namtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile namtukuza Allah. Alhamdulillah, namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ikhwata al-iman ametusahilishia ibada, ametusahilishia waja wake sisi mabarabara na manjia ya ibada, na kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufanyia wepesi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katumiminia sisi ikhwatal iman banki ya kufanya ibada yake, Banki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kheri zake, banki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya huruma yake, banki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufutiwa madhambi waja wake. Na hizo mabenki na huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala za kufutiwa dhambi kwa waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala haiwezi ikahisabika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ikhwatal iman, neema ngapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa? Wacha jana wala juzi wala miezi na miaka iliyopita, leo asubuhi umeamuka na neema ngapi ikhwatal iman? Neema ya uhai, neema ya kusikia, neema ya kutembea na miguu yako miwili, neema ya afya, neema ya Uislamu, neema ya kufunga jana kwa mukia leo kwa kutukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukuja kusherehekea Idi ya kuchinja ikhwatal iman, neema ya kupata sala ya Idi ya leo katika jamaa, neema ya macho, neema yote Allah amekupa leo ni neema ambayo kwamba ikhwatal iman sisi Waislamu tunafaa kuishukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema nyingine Mwenyezi Mungu ametupa ni neema ya Idi ya leo, Idi ambayo kwamba yaturudia kila mwaka ikhwatal iman. Na vile vile Mwenyezi Mungu akawapatieni nyinyi waja wake ikhwatal iman misumu tofauti tofauti ambaye nyinyi munafanya ndani yake ibada na munazidisha ndani yake na kupata wakati ya kumtukuza, wakati ya kumaabudu, wakati ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, nakiri ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtume wake. Naam, yeye ndo wa kwanza na kusihi, yeye ndo wa kwanza ambao kwamba akaita watu kwa kuwasihi na kwa kuwapatia nasaha ambayo kwamba ni njema, kwa kuwabashiria waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala janna, na kwa kuwatahadharia wao njia yeyote ambayo kwamba yaweza kuwapeleka waja wake katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni yeye ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbora wa kuabudu na kukumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala aminie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam sala na salamu. Naam, ikhwatal iman, ayuha almuslimun, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumcha, na ijalieni uchaji Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nafsi zenu, mbele ya macho yenu, katika siri na katika dhahiri. Na vile vile uchaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweni nayo katika kukaa nyumbani na katika safari. Mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu uchaji wake ndiyo kitu bora ambaye kwamba nyinyi mnaificha, kitu bora ambaye kwamba nyinyi mnadhahirisha. Ikhwatal iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambieni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaamrisha anasema, watazawwadu, chukueni zat, naam, chukueni kiti ya kwenda safari. Fa inna khayra zadi taqwa, kitu bora mja anabeba katika safara yake ni uchaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura ya pili aya 197. Jueni ya kwamba ayuha almuslimun, hakika ya uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sisi kukimbia kwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala samaha, na vile vile kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ridha wake kwa kufanya mema ambaye kwamba inakuokoa kutokamana na moto wa Jahannam, kwa kuacha maovu na madhambi ambaye inakuangamiza katika dunia na akhira, kabla umri wako na wakati wako kuondoka, kabla kupitwa na wakati na masaa, basi kimbia, jua ya kwamba haya masiku ambayo kwamba unaziona giza yake, na haya mchana ambayo kwamba unaziona, haya mchana ambayo kwamba unaziona mwangaza yake ni katika umri wako, inakata muda wako, inakata umri wako na miaka yako, ikhwatal iman. Na hizi masiku na hizi mausiku na mchana ambayo kwamba unaziona unapitia, ndiyo benki ya amali yako. Leo ambaye ni Ijumaa, kama kuna kheri umefanya, Kama ni sadaka umetoa, kama ni sala umesali, kama ni adhkar umetaja Allah, na kama ni Qur'an umesoma, kama ni mazuri umefanya ndani yake, jua kwamba imeishika. Ni bank siku kama hii, yale unaweka ndani yake, kama ni rakaa mbili mchana kama hii itabeba. Kama ni sadaka ya shilingi 10 20 mchana kama huu itakubebea. Kama ni kusoma Qur'an beji moja ama hizib mchana kama huu itakubebea. Kama ni adhkar kutaja Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, mchana kama hii ndio itakubebea. Ikhwatal iman, jua ya kwamba ikhwatal iman, Allah anasema yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Kumbuka siku ambayo kwamba kila nafsi itapata yale ambayo kwamba imefanya na ikatenda katika ulimwengu huu, min khairin, katika khairi, katika mazuri, muhdara, ikawa Allah subhanahu wa ta'ala amekuletea mbele yako siku ya kiyama. Wama amilat min su, vile vile siku ambayo kwamba kila nafsi itapata mabaya na maovu ambayo kwamba imeifanya. Tawaddu, nafsi ikipata mabaya maovu ambaye ilifanya ulimwengu huu, basi lau anna bainaha wa bainahu amadan baida, yeye na ile madhambi ambayo kwamba imefanya, nafsi inatamani iwekwe mbali zaidi. Sitaki kuona maovu yangu ya Rab, sitaki kuona makosa zangu ya Rab, sitaki kuona sala ambayo kwamba sijasali, sitaki kuona wakati ambao kwamba nilochezea, sitaki kuona wakati ambayo kwamba nilipuuza, sitaki kuona khairi ambayo kwamba sijafanya, nataka tu mazuri. Nafsi inasema, ikhwatal iman, sura ya 3 aya 30. Basi ikhwatal iman, nahitimisha khutba yangu kwa kuambieni ya kwamba vitu viwili. Ya kwanza, sindikisheni siku hii ni siku ya 10 ya Dhulhijja, ni miongoni ya masiku ambazo kwamba Allah ameziapa nayo, wal fajr wa layalin ashr. Siku hii ni final day, kila kitu ina mwisho wake, kila kitu ina mwisho wake. Ile siku 10 ambaye ulikuwa ukiambiwa tangu ianze ni siku bora, ni siku ya maana, ni siku ambayo amal ambaye inafanywa ndani yake haifananishwi na amal ambazo kwamba zinafanywa kwa miezi mingine na miaka zingine. Basi ni siku hii ya leo ndiyo final, siku hii ya leo ndio siku ya mwisho. Basi nakuambia ikhwatal iman, tusindikishe siku kama hii min al-a'mali salihah, katika vitendo mema, ma yasurrukum, yale itakuja kukufurahisha baada almaut, baada ya kufa. Haujui kama utakuja kufika siku 10 ya Dhulhijja ile mwaka ujao, haujui utafika. Basi siku ya leo wacha kazi kama unaweza, wachana na mambo zingine kama unaweza, basi enda kutembea Waislamu, malaika 70,000 watembee na wewe. Enda utembelee marafiki zako, malaika 70,000 wakuombee msamaha. Enda utembelee marafiki zako ambao kwamba ni wagonjwa. Enda utembee wale watu ambao kwamba ni maskini. Enda uwatembelee wale wamama ambao kwamba ni wajane. Enda uwatembelee watoto mayatima ambao kwamba wako kwa nyumba yao, watoto wawili watatu. Enda ukawatembelee wamama ambao kwamba hawana bwana, wameachika, lakini wako na mashida na mazito na mzigo wamebeba ya watoto. Leo kuwafurahisha ni a'malu saliha. Naam, hauna pesa mingi, naam, shilingi 100 inatosha. Bora tu umeenda kwa kuwatembelea, bora umeenda kuwajulia hali, shilingi 50 ambao utawapa inawafurahisha. Shilingi 50 ambao watanunua watoto na lollipop itawafurahisha watoto kama wale. Shilingi 100 ambayo utampa huyu mama anunue leo na sukari itatosha. Shilingi 500 ambayo kwamba leo utawapatia kilo 2 ya unga na kilo 1 ya sukari na mafuta ya nusu inawatosha. Usidharau ile kitu kidogo uko nayo leo, tembea naye kwa hawa watu ambao kwamba ni maskini. Ikhwatal iman, naam, ikhwatal iman, haya yatakuja kukufurahisha baada ya mauti yako. Wa hina alhisab, wakati Allah atakuja kuhisabu waja wake pia itakufurahisha. Wal jazaa, wakati watu wanalipwa malipo zao ya dunia itakutosha. Wakati atasema yule amefanya mema katika dunia hii, Allah anawaambia ya ayatuha nafsul mutmainna, hii nafsi ambayo kwamba imetulia, irji'i, rudi. Allah anakuambia rudi ila rabbika, kwa Mola wako, radiyatan, ukiwa umeridhia.
Yale Allah amekulipa leo kwa sababu ya nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yake ndio umetoa. Mardiyatan, ukiwa umeridhishwa na malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, fadkhuli, ingia, fi ibadi, katika waja wangu wema, wadkhuli, ingia, jannati, pepo yangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura ya 89 aya 27 hadi 28. Kumbuka wakati utaambiwa haya manasi mazuri ambazo kwamba wanafanya kheri, kulu washrabu, kuleni na mkunyweni, hanian, mukiwa munastarehe, bima aslaftum, kwa sababu ya yale mulitanguliza, fil ayamil khaliya, wakati ilipita, wakati uliopita, sababu leo ni kiyama. Wakati uliopita ni dunia, wakati ulikuwa na uhai, ulikuwa na macho, ulikuwa na miguu, ulikuwa ukitembea, wakati hiyo ile kitu umetanguliza, leo kula na kunywa na matunda ya janna. Allah anakuambia subhanahu wa ta'ala, sura ya 69 aya 24. Lakini kama leo haujatanguliza, kama leo hauja sacrifice, kama leo haujachagua nafsi za maskini kuliko nafsi yako, kesho utakuwaje na utakula nini? Hawa ni watu wema. Nawaambia watu wengine pia, ikhwatal iman, chungeni sana kusindikisha siku kama hii ya leo, ikhwatal iman, katika amali yale ambayo kwamba itakuja kuwaghadhabisha, yale itakuja kwa kosesha morali, yale ambayo kwamba itakuja kwa wawajibisheni nyinyi moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, ile siku ambayo kwamba wale leo wameidharau siku kama hii, wale ambao kwamba wameifanya mabaya siku kama hii ndani yake, wakiwa wanajuta wanasema rabbi irji'un, ya Allah unirudishe dunia, ya Rabb sijasali vizuri, ya Rabbi nilikuwa na 100, nilikuwa na 200, nilikuwa na 1000, lakini nilipuuza. Nimechagua miraa yangu kuliko 200 ya maskini. Nimechagua sigara kuliko ya Rabbi kufurahisha 100 yule ambaye kwamba ni yatima. Ya Rabbi nimechagua starehe yangu ya kwenda mahotelini kubwa kubwa, ya kwenda swimming pool, kwa kukataza maskini ambaye alikuwa na njaa shilingi 50. Rabbi irji'uni, ya Rabbi nirudishe saa hizi. I'm ready today. Saa hii ndio nimekumbuka kuna kiyama mbele yangu. Saa hii ndio nimekumbuka kuna janna. Saa hii ndio nimekumbuka kuna kitu nilikosea huko duniani. Rabbi irji'uni, ya Rabbi nirudishe. La'alli a'malu saliha, inawezekana leo sasa nimeshajua kila kitu, nitafanya mema. Fima taraktu, kwa yale nimewacha zamani. Katika sura ya 23 aya 99 hadi 100, siku ambayo kwamba wanaanza kusema wale watu ambao kwamba ni waovu na wabaya. Aya ya mwisho Allah anasema watasema watu kama wale, Rabbana, e Mola wetu, washatimbizwa, washawekwa ndani ya moto, saa hii wanachomeka, saa hii ndio wanakumbuka neema walikuwa nayo duniani. Wanasema Rabbana, ewe Mola wetu, akhrijna, ututoe katika moto ya Rabb, ya Allah tutoe katika moto, na'mal saliha, tunaenda kufanya mema, ghaira alladhi kunna na'mal, kando na yale maovu tulikuwa tukifanya duniani. Ya Rabbi, sigara tunaachana nayo, miraa tutaachana nayo, zina tunaachana nayo, maovu tunaachana nayo, kutukanana tunaachana nayo, kusengenyana tunaachana nayo, uongo tutaachana nayo, dhulma tunaachana nayo, udanganyifu tutaachana nayo. Ya Rabbi, turudishe saa hii, tutafanya mazuri. Lakini Allah anawaambia it's too late. Katika sura ya 35 aya ya 37. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ikhwani ikhwatal iman. Khutba ya leo ni mrefu, lakini kwa sababu ya muda tutaachia hapa insha Allah taala. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala katika siku kama hii tukufu ya leo, siku ya Eid, Allah subhanahu wa ta'ala atutimize na mema. Ya Rabbi, tunakuomba kwa jina yako tukufu na kwa sifa yako ambayo kwamba ni njema, Ya Rab, utuweke katika wale ambao kwamba wameokolewa na moto wa Jahannam. Allahumma, utuweke kwa wale ambao kwamba wamesamehewa madhambi zao. Ya Rab, utuweke miongoni ya wale ambao kwamba ya Rabbi umewaridhia.
Ya Rabbi, katika siku kama hii tukufu, siku ya mwisho ya Dhulhijja, utuweke katika wale ambao kwamba unafakhiri nao katika watu wako wa mbinguni. Allahumma ya Rabbi, tunakuomba wale ambao kwamba ni wagonjwa Waislamu waponeshe, wale ambao kwamba ni maskini ya Rabbi watajirishe, wale ambao kwamba ni matajiri Mwenyezi Mungu aongezee. Ya Rabbi, tunakuomba wale vijana wetu waongoze katika njia iliyo sawa. Ya Rabbi, wasichana wetu waongoze katika njia iliyo sawa. Ya Rabbi, tunakuomba kwa majina yako matukufu na jina yako nzuri na sifa zako nzuri, e Mwenyezi Mungu, wakati tunapoondoka duniani utuondoe ya Rabbi tukiwa tunasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، wakati tunapoondoka inshallah taala, kuna watu ambao kwamba ni maskini, watu ambao kwamba wengi sana wanakuja kuomba, na hii time jamii haijapata nyama yoyote ambayo kwamba ya kutoka nje, mbuzi yoyote kutoka nje. Kwa hivyo kama uko na 500 yako, kama uko na 100 yako, kama uko na 200 yako, kama uko na 50 yako, inshallah taala ukirushanga inshallah taala uende. Barakallahu fi jazakumullahu khairan. Wallahi kuna wamama wako hapa, kuna baadhi ya wazee wako hapa ambao kwamba wanahitaji usaidizi inshallah. Wa ala hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.